Amen.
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 Ndugu na dada, tunawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Brothers and sisters, I greet you in the name of our Lord and Savior Jesus
Amen. Amen.
Amjambo.
Christ. Hello.
Hamjambo.
Bila kukawia, tapenda tuinamishe vichwa yetu, tutaimba kwa kidogo mu meditation
Without wasting our time, I would like to bow our heads and sing a little song in meditation
porque tukaribishe tena kuwapo kwa Mungu,
so we can also invite the presence of God,
kisha tutasema kwa upande wa Mungu.
and we will speak on the behalf of our Lord.
Amen.
Hakuna Jehova Jireh, hakuna Jehova Rafa, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna kama Jehova, hakuna Jehova Shama, hakuna Jehova Nisi, wewe ni mwema, wewe ni mwema, hakuna Jehova.
Hakuna kama
Yes! Ire! Reserere!
hakuna kama
Yes!
hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova.
Yehova, tunakushukuru Mungu wa mbingu na nchi.
Lord, we say thank you, King of heaven and earth.
Baba, tunarudisha sifa na utukufu kwako.
Lord, we return all the glory and praise to you.
Tunarudisha kavumu na heshima kwako,
We return the honor and our respect to you because you remain God forever and ever.
kwa sababu unabakia Mungu milele na milele. Amen.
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 Yehova lerekora yerese.
Hakuna kama
Amen. Bado ya kuingia mjumbe yetu, tunapenda kusema asante kwa Mungu kwa sababu Mungu anatupatia wakati ya kusema kwa upande wake.
Before we begin our sermon, we want to say thank you to our God because he has given us the time to speak on his behalf.
Tunasema tena asante kwa shauri ya kanisa kwa sababu walitupatia nabo wakati ya kusema tushimame mbele yenu.
We say thank you again for the council of the church because they've also given us the time and platform to stand before you.
Ndugu na dada, kishina ya mjumbe yetu ya leo, Mungu anapenda tujue kutambua bukubwa yake ndani ya maisha yetu.
Brothers and sisters, the title of today's word is that God wants to know and recognize his greatness in our own lives.
Dieu veut que nous puissions reconnaître sa grandeur dans notre vie.
God wants us to recognize his greatness and his magnitude in our lives.
Ndugu na dada, Mungu kila anakutakia mu maisha yako ni ukuye mtu wa kutambua bukubwa yake ndani ya maisha yako.
Brothers and sisters, what God wants for you in your life, or his will for you, is to be a person who recognizes his greatness in your life.
Amena.
Bila kukawia, tutafungula mabiblia yetu, tutasoma mkitabu ya Zaburi,
Without wasting your time, we will open our word. We'll read in the book of
Psaume 139
Psalms 139,
verset 14.
verse 14. In English, I will read Psalms 139, verse 14.
Yes.
I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are thy works, and that my soul knoweth right well. Amen.
Amen.
Tasoma kwa Kiswahili Zaburi ya 139 mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Amen.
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 Tutenda mkitabu ya Jeremie chapitre 29
Next, we'll go in the book of Jeremiah, chapter 39, verse 11 to 14.
verset 11 à 14.
39, 11 to 14.
49.
39.
11 4.
11 to 14.
14
29, 29, 11.
Oh, 29, pardon.
39, right?
20.
29.
Yes. From 11 to 14.
11 to 14 in English it reads, For I know the thoughts that I have towards you, says the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall ye call upon me, and ye shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. 13. And ye shall seek me and find me, when ye shall search for me with all your heart. 14. And I will be found of you, saith the Lord, and I will turn away your captivity, and I will gather you from all the nations and from all the places whither I have driven you, saith the Lord. And I will bring you again into the place whence I caused you to be carried away captive. Amen.
Amen.
Kiswahili Yeremia 29:11 mpaka 14.
Mm-hmm.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amen.
Amen.
Twende mkitabu, turudie tena mkitabu ya Psalm 150 verset 6.
Let's go back in Psalms 150.
Tuko nasoma tu miandiko kisha tuanze kusema.
We'll read a lot and then we're going to speak on all of it.
Psalm 150 verset 6.
Psalms 150, verse 6. In English, the Bible says, verse 6, let everything that hath breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Amen.
Amen.
Kiswahili, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Haleluya.
Amen. Twende mkitabu ya Exode chapitre 14 verset 13 à 15.
Let's go in the book of Exodus, chapter 14. Chapter 14, verse
Kutoka
14 to 15.
from 14 from 13 to 15. Chapter 14.
Exodus 14, verse 13 to 14, it says, And Moses said unto the people, Fear not, fear ye not, and stand still and see the salvation of the Lord, which he will shew to you today. For the Egyptians whom ye have seen today, you shall see them again no more forever. The Lord said, the Lord shall fight for you, and ye shall hold your peace. Amen.
Amen.
Kiswahili, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mlio waona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambieni wana wa Israeli waendelee mbele. Amen.
Amen. Tutasoma ya mwisho mpaka mule mkitabu ya Kutoka chapitre 15 verset 20 à 21.
Now we'll read our last book in the same book of Exodus, chapter 15, 20 to 21. Exodus 15, 20 to 21 says, And Miriam the prophetess said, the sister of Aaron, took a timbrel in her hand, and all the women went out after her with timbrels and with dances. And Miriam answered them, Sing ye to the Lord, for he hath triumphed gloriously. The horse and his rider hath he thrown into the sea. Amen.
Amen.
Kiswahili. Miriamu akawaitikia, mwimbieni Bwana, kwa maana Ametukuka sana. Farasi na mpande farasi amewatupa baharini. Maji machungu yafanywa kuwa matamu. Musa akawaongoza Israeli waende mbele kutoka bahari ya Shamu, na nao wakatokea kwa jangwa la Shuri, wakaenda safari ya siku 3 jangwani wasione maji. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Ndugu na dada, magharibi ya leo Mungu anapenda tujifunze
Brothers and sisters, this afternoon or evening, God wants for us to teach each other or learn
kutambua bukubwa yake ndani ya maisha yetu.
to recognize His greatness in our lives.
Mumujumbe ya leo mitasungumuzia manukta tatu.
In today's sermon, I will talk about 3 points.
Nukta ya kwanza, juu ya nini tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu.
The first point, it is to understand why we must know the greatness of God in our lives.
Na nukta ya pili, ni wakati gani tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu.
And the second point, and it's to understand when we must recognize God's greatness in our lives.
Na nukta ya tatu, namna gani tunaweza kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu.
And the third, it's to know how we can recognize His greatness in our lives.
Na kisha itakuwa mwisho ya mjumbe.
And after that, we'll conclude and give you the whole finishing.
Ndugu na dada,
Brothers and sisters,
tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu.
we must recognize God's greatness in our lives.
Kitu kia kwanza, juu Mungu alituumba.
The first thing is because God created us.
Kwa sababu tuliumbwa na Mungu, tuku viumbe vya Mungu.
For we were created in His image by God. We are His creatures, and every day of our lives,
Kila siku ya maisha yetu tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu
we have to recognize the greatness of God in our lives.
mu maisha yetu. Njo kwa maana Mfalme Daudi,
That is why King David,
kama unamsoma mkitabu ya Psalm,
if you read him in the book of Psalms,
utamushikia kule alianza kushukuru Mungu.
you will see and understand how he thanked God.
Alianza kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yake.
He always recognized God's greatness in his life.
Na alianza kumwambia Mungu hivi.
And he would tell God this,
Asema, mimi nakushukuru Mungu kwa sababu uliniumba kuwa kiumbe cha ajabu.
that I thank you, God, for you created me to be a wonderful creature.
Matendo yako Mungu ni ya kushangaza,
Your works, O God, are so marvelous,
Amena.
na nafsi yangu inatambua ile.
and my soul recognized such.
Amena.
Ndugu na dada, huyu alikuwa ni mfalme.
Brothers and sisters, this was a king we're talking about.
Alikuwa na maisha, alikuwa na bintu vyote kudunia.
He had life. He had everything he could wish for upon the earth.
Alikuwa na mali, alikuwa na miotoka, alikuwa na manyumba, alikuwa na watumishi.
He had wealth. He had vehicles. He had houses. He had servants.
Mu maisha yake ashikwanze kutafuta kintu.
In his life, he did not search anything that was earthly.
Lakini alifika wakati moya anaanza kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yake.
But he came to a point in his life, he began to recognize the greatness of God in his life.
Anasema, Mungu, mimi nakushukuru, mimi nakupikia asante kwa sababu uliniumba niku kiumbe kia ajabu kudunia.
He said, God, I thank you. I give you glory and thanks, for you created me, and I'm a great and marvelous creature here on earth.
Mungu, mimi nakushukuru kwa sababu matendo yako mu maisha yangu ni ya ajabu.
He would say, thank you, God, because your works in my life are incredible.
Asema nafsi ya mfalme Daudi
And the soul of King David recognized.
ilirekonetre. Ndugu na dada, hii ni mapenzi ya Mungu mu maisha yetu.
Brothers and sisters, this is the will of God in our lives.
Amena.
Na kitu kia pili, juu ya nini tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu?
And the second thing is why you must recognize God's greatness in your life.
Asema tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu kwa sababu matengenezo ya Mungu yulu ya maisha yetu ni matengenezo mazuri.
It says you must recognize God's greatness in your life because the works of God upon your life, they're good works.
Amen. Amen.
Njo kule Mungu alianza kumwambia nabii Yeremia,
That's where God told Prophet Jeremiah,
asema matengenezo yangu juu ya maisha yako ni matengenezo ya salama,
my works upon your life, they're always good works.
Amena.
Hallelujah.
haina matengenezo mabaya.
They're not works to hurt you or harm you.
Matengenezo yangu mi Mungu mu maisha yako Jeremia
He says, my works in your life, Jeremiah,
ni matengenezo ya kukupatia kustawi
it is the works to give you peace and prosperity
Amen.
na kukupatia tumaini chini ya dunia.
and to give you peace upon the earth.
Amen.
Ndugu na dada, tujue kila mara kutambua
Brothers and sisters, every time we must recognize
kusema matengenezo ya Mungu mu maisha yetu
that the works of God in our lives, they're not bad
haina matengenezo mabaya.
Yes.
works.
Amen.
Matengenezo ya Mungu mu maisha yetu
His works and plans in our lives, they're peaceful
ni matengenezo ya salama.
Amen.
works.
Mungu anatutakia tuishi msalama,
God wants us to live in peace.
na Mungu anatutakia tukuye bantu bakustawi,
And God wants for we to be people, for us to be people of wealth and prosperity and going forward.
tukuye bantu bakuendelea. Njo kwa maana ndugu na dada, tunaitwa kushukuru Mungu, tunaitwa kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu kila siku.
That's why, brothers and sisters, we are called to thank God. We are called to recognize His greatness in our lives every day.
Amen. Amen.
Kama unapenda tena kuisoma, utaisoma mkitabu ya Jeremie chapitre 29
If you want to read it again and understand it deeper, read in the book of Jeremiah 29, verse 11 to 14.
verset 11 à 14. Ni wakati kani ndugu na dada tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu?
Now, when should we recognize God's greatness in our lives?
Tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu.
We must recognize God's greatness in our lives.
Biblia kunasema tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu
The Bible says we must recognize God's greatness in our lives
kila wakati tu kunapumzika,
every time we breathe.
kila siku tu kuna pumzi, tukuye bantu bakutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu,
Every day you have breath of life. Let us be people who recognize God's greatness in our lives.
Amen.
kwa sababu kupumzika haina merit.
Because being able to breathe, it is not something we deserve. You didn't earn it.
Kupumzika inakuya ni neema kutoka kwa Mungu.
Breathing is simply grace from God.
Amen.
Kuku bantu bengine balitamani kupumzika siku ya leo, kuku bantu bengine balitamani kuona journée ya leo,
There are people who wished and yearned to breathe today. There are people who would love to see the day of today, but they did not get to see it.
me abeyone. Hapa tu kunasema na weye, bengine beko banashuka mu makaburi,
As we are speaking right now, others are being descended into the grave.
bengine beko mu mamorgue, bengine beko mukoma, abajua hata façon ya kurespirer.
Others are in the morgues. Others are in coma. They don't even know how to breathe alone by themselves.
Sasa lakini weye na mie tuingari tu kunapumzika,
However, you and I, we are still breathing.
Amen. Yes.
tuingari na pumzi,
We still have the breath of life.
na ule ko naleta pumzi na ule ko naleta bushima ni huyu Mungu aliumba mbingu na dunia.
And the one who gives us that breath, the one who gives us that life, it is that God who created heaven and earth.
Amen.
Njo kwa maana tunapasha kutambua bukubwa yake mu maisha yetu kila siku tuko naishi kudunia huku.
That is why we must recognize His greatness in our lives. Every day we live here on this earth.
Tunapasha ndugu na dada kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yetu.
We must again, brothers and sisters, recognize God's greatness in our lives.
Kila mara Mungu anatenda matendo makubwa mu maisha yetu.
Every time God does something great in your life, something miraculous,
Amen.
Unaweza kufika wakati moya mu maisha yako bintu binakukuia nguvu, unakuya bloqué, aone kwa kwenda mbele yako hawezi kuprogresse, kumkongo yako hawezi kurudia, unaangalia ng'ambo na ng'ambo, hakuna njia yawe kutokea.
there can come a time in your life, things will become so difficult. You will be blocked somewhere. You will not see where to go. Before you, there is a dead end. Behind you, you cannot go back. You look side to side. There is no path for you to exit.
Sasa mumawazo yako na muakili yako unaanza tu kuona lufu,
And in your own thoughts and in your mind, you will see death.
Amen.
njoo hakuna njia ya kutokea.
Because there's no way, a way out.
Yes.
Seke hapa ni lufu.
Where you are, you will think it's death.
Kama tu wa milele Mungu ashingirie mwi mambo, hapa bananijika.
If the everlasting God does not intervene, that's where you will be buried.
Amen.
Njoo hakuna usaidizi hata moja, hakuna sekura hata moja.
Because there will be no help. There is no rescue.
Hapa huku ni mudesespoir.
We are in hopelessness.
Pengine unaanza na kutubu, unaanza na kutengeneza njia yako,
Maybe you start to repent. You start fixing your road.
asema hapa mimi nenda.
And you will say, this is my end.
Sasa mwile wakati mule jo mule mkono ya wa milele Mungu inaikalake kunaonekana.
But in that moment, that's when the hand of the everlasting God, that's when he shows up.
Amen.
Takupatia mfano ya batoto wa Israeli.
I will give you an example of the children of Israel.
Asema batoto ya Israeli wakati Musa ne batosha mu Misri,
It says that the children of Israel, when Moses takes them out of Egypt,
Musa anamconvaincre Farao,
Moses somehow convinced Pharaoh.
Farao anaichika kubatosha bende bakatumikie Mungu mjangwa.
Pharaoh accepts to let them go, to go serve God in the desert.
Wakati banatoka, asema banajikutanisha pabari nyekundu.
When they left, they found themselves at the Red Sea.
Mbele yabo palikuya bahari nyekundu,
Before them, it was the Red Sea.
pakusema bangalie kumkongo yabo, jeshi ya Farao ilianza kuya juu ya kuya kubangamiza, kubaua.
And when they looked back, it was the army of Pharaoh was chasing them to come and kill them all.
Asema batoto ya Israel bananza kulia,
It says the children of Israel began lamenting.
banamwambia Musa kusema, si tulikuonesha kusema utuache tubakie batumwa ya Bamisri,
And they told Moses, didn't we tell you, leave us to be slaves in Egypt
Amen.
olie yawo kututosha twende tukakufa mujangwa.
instead of you getting us out so we can go die in the desert?
Wakati batoto wa Israeli banaanza kumurmure,
When the children of Israel began to lament and cry, God heard their cry.
Mungu anashikia kilio kyao, kwa sababu batoto ya Israeli
Amen.
It's because the children of Israel, they didn't have a way out.
abakukuye na njia ya kutokea, kulionekana tu kifo mbele yabo.
It was just death before them.
Amen.
Mbele yabo kulikuwa ni mto, mukongo yabo kulikuya jeshi ya Farao ilianza kuya.
Before it was the sea. Behind them, it was the army of Pharaoh chasing.
Mungu anamwambia Musa,
God told Moses,
asema njuu ya nini makelele hivi?
why is it so noisy down there?
Njuu ya nini bantu boko na riaria hivi?
Why are the people crying?
Ubambie bende mbele, bachofe mbele,
Tell them to go forward. God told them, go forward.
beba bakora yako,
Take your rod
pika pa maji, maji itagawanyika, mutatambuka.
and hit the waters. The water will split. You will cross.
Asema Musa akafanya vile Mungu alimuonesha,
It says Moses did as God commanded.
akaambia batoto wa Israeli, twende mbele, mushishikie boka.
He told the children of Israel, let's go forward. Do not be afraid.
Akapika bakora pa maji, maji kagawanyika, asema wakatambuka.
And he took his rod and hit the water, and the water split open. And they were able to cross.
Amen.
Mishina sana mambo na jeshi ya Farao,
I have no worries with the army.
mambo yangu ni wakati balitambuka.
My problem is when they crossed.
Asema wakatambuka kwa miguu yenye kukauka.
It says that they crossed on dry land.
Amen. Amen.
Ndugu na dada, kama bintu binakukuia nguvu maisha, hauna na njia ya kutokea, unaona ni lufu lunaonekana,
Brothers and sisters, if things are hard for you in your life, and you don't have an exit, and you see only death in front of you,
tafuta Mungu mu maisha yako.
search God in that moment.
Na muile wakati ushikue muntu wa kushikia bantu.
And in that time, do not be a person to hear
Amen.
Kama unashikia bantu unakufa.
people's advice. If you listen to people, you will die.
Muile wakati tafuta kushikia Mungu anasema nini pa hii mambo.
In that time, search to see what God is saying upon your problems.
Na wakati unashikia Mungu anasema,
And when you hear what God has to say,
sasa tenda kufuatana na maagizo ya Mungu.
you must do according to what he says.
Amen.
Fanya kile Mungu anakuonesha.
Do what God says to do.
Usijiulize po ma question.
Do not ask questions.
Fanya tu kile yeye anakuonesha kufanya,
Just go ahead and do what he says to do.
Amen.
utaona njia itafunguka, utatambuka pamoja na Mungu.
You will see a way open. You will cross together with God.
Amen.
Ni hivi kudunia batoto ya Mungu beko na shinda.
It's this how we're not able to go forward as children of God.
Ni hivi kudunia batoto ya Mungu bengine beko na potea.
The children of God are being lost because they don't know this secret.
Ula anajua maisha na bujima ya mtu
The one who knows life and the living of a person is God himself.
ni Mungu, ndugu na dada. Takupatia mfano mwa miliishi.
I will give you an example of myself.
Siku moja tuko natumika hospital,
One time I was working in the hospital.
tuko natunza wagonjwa.
We are helping heal the sick.
Mtoto moya, mgonjwa moya, mtoto kidogo
A child who was sick, a little girl,
anaingia mkoma.
she went into a coma.
Apumzike tena,
She could not breathe by herself, and it was death on her face.
kifo kinenea. Pale ilikuwa sasa ni lufu.
We were all thinking she was going to die.
Mama anaanza kulia,
The mother began crying.
tunaita medecin directeur na ba docteur bote, ba specialiste bote balikuwa pale, banamzunguka mtoto, banafanya madiagnostiki yabo yote,
We called the director, and a lot of doctors, specialists were there. They surrounded the child. They did all their diagnostics,
banangalia madawa ile balikuwa washakupatia mtoto,
and they saw the medication they gave the child, and they brought their conclusion.
banaleta conclusion, banasema ile yote tulipasha kufanya njoo hii tunaisha kufanya.
They said, everything that we're supposed to do, it is what we did.
Hapa hatuna na cha kufanya.
Now we have nothing to do.
Huyu mtoto atakufwa, yelo wake ni wakufwa.
This child will die. She will die.
Bamunganga banatoka,
The doctors left.
Tunaingia mu bureau ya banganga.
We went into the office.
Mimi naambia médecin directeur.
I told the director I said, "Doctor,
Mimi nasema docteur, huyu mtoto hatakufa.
this child will not die.
Huyu mtoto ko mzima.
This child is alive."
Amen.
Sasa dis, toi pourquoi tu dis ça?
And he asked me, "Why do you say that?"
Mimi nasema huyu mtoto ko mzima hatakufa.
I responded, "This child will not die."
Amen.
Ni nini linipatia nguvu ya kusema vile?
You may ask, what gave me the power to say such a statement?
Mimi nilisema vile kwa sababu mimi nishikia kusema kwa Mungu.
I say that statement because I heard what God was saying.
Mimi nilisema vile
I spoke such words
kufuatana na revelation na inspiration ile Mungu alinipatia mwile wakati.
according to the revelation and inspiration from God in that moment.
Amen. Yes.
Bananyangalia banasema no, di huyu mtoto anishakufa, hakuna cha kufanya hapa.
They looked at me crazy and they said, "No, this child will die. We have nothing we can do."
Okay. Bamunganga bote banenda,
The doctors all left.
wakwa kunikombola muposta yangu anakuya,
The person who came to take my shift came, and we finished up with the briefing.
tunafanya remise reprise. Mimi nashikia roho inaniongoza,
I heard the Spirit guide me.
wende kuombea ule mtoto.
Go pray for the child.
Mimi nafika mbele ya ule mtoto, mama yake kunalia, mimi namnyamazisha mama yake.
I went before the child. Her mother was crying. I calmed her mother down, and I told her, "Do not cry.
Mimi nasema mama, hapana kulia, mtoto wako ni mzima, utamwona atalamuka.
Your child is alive. You will see she will wake up."
Mimi namwombea mtoto, mimi natoka, mimi naenda kunyumba.
I prayed for the child. I left and I went home.
Kesho asubuhi mimi narudia mu shift yangu, mimi ndio nilianza kufanya shift ya asubuhi.
The next morning, I came back in my shift. I'm the one in the opening shift.
Mimi narudia mu shift yangu ya asubuhi.
I went in the morning shift.
Mimi naingia mu hospital,
I went into the hospital.
na voilà blouson, niko naingia musali hivi ya mamalade,
I wore my scrubs. As I was about to go into the ward,
mimi naona mtoto mwasha kuikale kuna kuria.
I saw a child sitting somewhere eating.
Sasa ndio ule mtoto wa jana au ni mwingine balileta?
Is this the child from yesterday or is this another one?
Mimi nachofa karibu, ni ule mtoto walisema atakufa, ndio anisha kuikale eko na kuria, eko nasumbulia na mama yake.
I went closer. It is that child that they were saying was going to die. She was seated eating, and she's talking to her mother.
Amen.
Mimi namuuliza mama yake, nasema ni mambo kani?
Yes.
And I asked the mother, "What is going on?"
Anasema mimi nilikuwa mimi nisha kulala, mimi nashtuka tu bushiku,
She said, "I was sleeping and I was surprised at night.
ananilamusha.
She woke me up.
Anasema mama, mimi nashikia njala, unipe chakula.
And she told me, 'Mom, I'm hungry.
Amen.
I want food.'"
Ndugu na dada, wakati ba docteur banakuya, médecin directeur anakuya, anasema ce n'est pas possible.
Brothers and sisters, when the doctors arrived and the director came, they were like, "This is not possible.
Ni mambo kani napita mu maisha ya huyu mtoto.
What happened in this child's life?"
Amen.
Mimi namwambia kusema wa milele Mungu
I told them this, the everlasting God,
Amen.
anajua kutunza
He knows to heal
Amen.
juu ya banganga.
before all doctors.
Yes. Amen.
Asema wakati banatambuka bahari nyekundu, banatambuka ng'ambo ya bahari nyekundu, batoto ya Israeli banashangaa, batoto ya Israeli binabapitia kichwa.
When they crossed the Red Sea, they went to the other side of the Red Sea. The children of Israel were so astonished. The Israelites, it was above their heads.
Njo huyu Miriam dada yake ya Musa, ndugu yake ya Aroni,
Because this Miriam, who was Moses' sister and a sibling of Aaron, loves to be thanked.
akajua kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yako.
Because he wants you to recognize his greatness in your life.
Kila mara anafanya kitu kinene mu maisha yako.
Each and every time he does something great upon your life.
Asema namna gani tunapasha kutambua bukubwa ya Mungu?
Next is to know, how can we recognize God's greatness in our lives?
Ndugu na dada, Mungu ana besoin na makuta yako.
Brothers and sisters, God does not need your money.
Mungu ana besoin na nyumba yako.
God doesn't need your house.
Ashina hata besoin na motoka yako.
He doesn't even need your car.
Kile eko natafuta kwako, eko natafuta tu ni reconnaissance.
What he wants from you, he just wants you to recognize.
Eko natafuta tu ureconnaître kusema
He wants you to live a life that you recognize that he is God forever and ever, and he does things that people cannot do here on earth.
ye eko Mungu milele na milele, na anafanyaka bintu bile bantu hawaweze kufanya kudunia.
Amen.
Wakati balitambuka ng'ambo,
When they went to the other side of the Red Sea,
Miriam ashikumtolee Mungu makuta.
Miriam didn't offer God money.
Miriam ashikumpe Mungu motoka.
Miriam didn't offer God a car or even a house.
Ashikumupa hata nyumba. Asema alibeba tu ngoma.
She simply took her tambourine and drum.
Anaanza kumwimbia Mungu, eko napika ngoma, beko nacheza na kushukuru Mungu.
She began to sing for God while she was playing. They were dancing and thanking God.
Kumbi ndugu na dada, mu maisha yetu Tujifunze kushukuru Mungu
Therefore, brothers and sisters, in our lives, Let us learn to thank God.
Amen.
kila wakati Mungu anafanya kitu kinene mu maisha yetu.
Every time God does something great in our life,
Amen.
Tujifunze kumwimbia Mungu.
let us learn to praise and thank and sing God, to God.
Bantu mingi abajuwake
A lot of people don't know.
mimbo tukuimbia Mungu
Just singing,
inaweza kufanya bintu mu maisha yako
it can do such things in your life
bile muntu kudunia hawezi kufanya.
that a person will not even understand or even know.
Juste tu kuimba pashipo maombi,
Just singing without prayer,
pashipo hata kusoma Biblia, kuimba tu, unaanza tu kumshukuru Mungu, unaanza tu kumchezea Mungu.
without reading the Bible, just singing for God. You just praise God. You just dance for God.
Biblia kunasema asema yeko na keti katikati ya sifa ya watu wake.
The Bible says he is seated among of praise of his people.
Anapenda sana kumwimbia, anapenda sana kumsifu, anapenda sana kumshukuru na kumchezea.
He loves when we sing for him. He loves when we give him praise and when we thank him and dance for him.
Kama unavumbula hiki kitu mu maisha yako, utakuya mtu kunaishi bintu binene mu maisha yako.
When you recognize this thing in your life, you will be a person who lives big things in your lives.
Ndugu na dada, kila wakati tuko napumzika, kila wakati tunalamuka kudunia,
Brothers and sisters, every time we are breathing, every morning we wake up,
tujue kutambua bukubwa ya Mungu,
let us know to recognize God's greatness in our lives.
Hallelujah. Amen.
kwa sababu huyu Mungu anatupenda na matengenezo yake juu ya maisha yetu ni matengenezo ya salama, ni matengenezo ya maendeleo, ni matengenezo ya kutupatia tumaini.
Because our God loves us. And his works on our lives, they're works of peace, they're works of prosperity. It's works to give us a hope.
Na kila mara ushanze kusabu kusema
And every time, do not forget to say,
huku kiumbe cha Mungu
you are God's creature,
Amen.
ni Mungu alikuumba.
creation. God created you.
Antanke kiumbe cha Mungu
As a creation of God, you are worthy.
unastahili kumusifu Mungu,
You deserve to worship and praise and thank God and to elevate him.
kumshukuru na kumupanusha. Kila mara utaanza kufanya vile, utaonekana kutambua bukubwa ya Mungu mu maisha yako.
Every time you do that, you will see that you are recognizing God's greatness in your life.
Amen.
Kila wakati Mungu anakukomboa mu mambo,
Every time God rescues you from a problem, every time God takes you away from the grasp of death,
kila wakati Mungu anakutosha mulufu, kila wakati Mungu analeta jibu mu maneno ulikuwa nayo ya nguvu,
every time God provides an answer in your problems,
yua kumshukuru ndani ya maombi,
know to thank him in your prayers.
yua kumwimbia, yua kumchezea.
Know to pray for him, to praise him. Know to dance for him.
Kuko bantu wengine banashikia kaya ya kumchezea Mungu.
There are people who are shy to dance to God.
Huyu mtu Daudi alikuwa mfalme.
This David, we know, he was a king.
Mimi naanza kukomprendre pourquoi Mungu alifika wakati moya anasema Daudi ni mtu kufanana na roho yangu mimi Mungu.
I'm understanding now why God came to a point. He said, David, he is a person after my own heart.
Hallelujah. Amen.
Asema David c'est l'homme selon mon cœur.
David is a man after God's own heart.
Huyu mtu alijua kujisabu.
It's because this person, he knew how to forget himself.
Huyu mtu alijua kusabu bufalme bwake.
He forgot his kingness, his royalty.
Huyu mtu alijua kusabu heshima ile banaanza kumupatia kwa mfalme.
This person would forget all the respect he received as a king.
Asema wakati moya
When the time came,
alianza kuchezea Mungu, eko na danse njuu ya Mungu.
he began to dance for God. He was dancing for God.
Bantu banaanza kushangaa, huyu mtu ni mfalme, juu ya nini unachezea Mungu?
And people were so surprised. They were like, this guy is a king. Why is he dancing for God?
Kama unaangalia maisha ya huyu mtu, mulikuwa siri mingi na Mungu alifanya bintu mingi mu maisha ya huyu.
If you see his life, there were many secrets. And God did many great things in his life.
Na kama unaangalia mzuri, ni mu progeniture yake, mu descendance yake,
And if you look very well, it was through his descendants,
ni mu descendance yake mule mulienda kutokea na Yesu.
that Jesus came from.
Amen.
Yesu alienda kutokea mule.
Jesus came from his descendants.
Njuu ya nini?
Why is that?
Paske Daudi alikuya mtu anaanza kufurahisha roho ya Mungu.
It's because David, he was a guy who he would please God.
Amen.
Kuya mtu wa kutambua,
He was a guy who understood and recognized.
kuya mtu wa kutambua bukubwa ya Mungu ndani ya maisha yako.
Oh, be a person who recognized God's greatness in your life.